Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Dada wa taifa Mange Kimambi amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuposti video katika ukurasa wa Twitter yani X, akiwa analia sana, na video hiyo akiwa anazungumza kwa uchungu ni kwa namna gani alisimama upande wa Watanzania, lakini Watanzania wamemwangusha kwa asilimia kubwa sana. Ukiangalia Mange Kimambi aliamua kuachana na kazi yake ya umbea. Mwanzoni kabisa Mange Kimambi aliamua kutumia umaarufu wake kwa ajili tu ya kuanika siri za watu, kuanika maisha ya watu, haswa haswa maisha ambayo alikuwa anayaangalia kwa ukubwa zaidi ni maisha ya wasanii. Na ukiangalia wasanii ambao mara nyingi sana Mange Kimambi alikuwa anapenda kuwataja na kuwatamka katika application yake ya Mange Kimambi app ni msanii Diamond Platnumz, msanii Alikiba, msanii Harmonize na wasanii wengine kibao. Yani ukiwa na connection ya msanii yeyote, ukimuuzia Mange Kimambi, yeye anaenda kuiposti katika application yake, na ukiangalia hiyo video itasambaa kwa asilimia kubwa sana, jambo ambalo Mange Kimambi aliamua kuliacha na kuamua kusimama upande wa wananchi, ili mradi tu kuangalia huenda likaleta matokeo mazuri. Lakini kwa asilimia kubwa sana tunaweza kusema Mange Kimambi amepata hasara, yani mpaka dakika hii Mange Kimambi hakuna chochote ambacho alichokipata kwa kile kitu ambacho yeye binafsi alikuwa anakifanya kwa nguvu, labda kudhani au kufikiri anaweza akapata matokeo mazuri. Ukiangalia hasara ya kwanza ambayo Mange Kimambi ameweza kuizungumza akiwa analia sana, akiwa anatoka machozi, anakuambia anaumia sana kuona akaunti yake ya Instagram imepotea, akaunti ya Mange Kimambi official ambayo alikuwa anaimiliki yeye binafsi, ambayo akaunti hiyo ilikuwa ina followers wengi, ambapo unaweza kusema walikuwa wanamsikiliza watu wengi, walikuwa wanamfuatilia watu wengi. Sasa Mange ni kama vile anajutia kuwa na akaunti nyingine ni ngumu, kwa sababu ukiangalia hiyo kampuni ambayo inamiliki hiyo peji ya Instagram, kampuni ya Meta ndiyo ambayo imemfungia Mange Kimambi. Sasa ukifungiwa na kampuni ni mpaka uweze kurekebisha makosa yako, aidha ile akaunti irudishwe au usiwe na akaunti kabisa, kwa sababu hata sasa hivi akijaribu kufungua akaunti nyingine akaunti inafeli, yani haiwezekani, kwa sababu kampuni ni hiyo hiyo, hawezi tena kufungua akaunti nyingine. Hivyo kwa sasa hivi kitu anachokifanya anapambania akaunti yake ya Instagram irudi, lakini imekuwa ni ngumu bado. Meta wameshindwa kabisa kurudisha akaunti ya Mange Kimambi kwa sababu tu ya zile video ambazo alikuwa anaziposti katika ukurasa wa Instagram. Video hizo zikawa basi zimevunja maadili, tunaweza kusema hivyo, lakini pia video hizo zikawa hazitazamiki, yani haziruhusiwi kurushwa kule, lakini yeye Mange alikuwa anaforce anarusha bila kujua baadaye madhara yake yatakuwa ni kitu gani. Lakini pia hasara nyingine kubwa ambayo Mange Kimambi ameipata, alikuwa anatumia application yake ya Mange Kimambi app, na application yake bado ipo, haijafungiwa, bado ipo, lakini hawezi kuitumia kwa asilimia kubwa, kwa sababu ukiangalia alikuwa akiposti habari yoyote kule katika application ya Mange Kimambi, anawataarifu watu kupitia application yake ya Instagram. Ndipo watu waende wakafungue kule application yake. Sasa ukiangalia kwa sasa hivi hata akisema anaposti kitu chochote katika application yake kule, watu inakuwa ni ngumu sana kupata taarifa kwamba Mange ameposti kule, na ndio maana basi anaona yeye ni hasara kwa asilimia kubwa. Bora hata angebaki katika umbea, kwa sababu zamani alikuwa anapata pesa nyingi sana kupitia umbea. Ukiangalia pesa gani ambayo Mange Kimambi alikuwa anaingiza, kwanza kabisa ukimpelekea umbea wowote anakulipa. Ukimpelekea video ya msanii labda umemuona amefanya kitu fulani, anakulipa. Umempelekea connection ya msanii yoyote, ya superstar yoyote, anakulipa. Unaweza kuona baadaye yeye Mange Kimambi anapataje pesa. Anawatafuta wale wahusika na kuambia kwamba wamlipe pesa ili asiachie video, lakini baadaye analipwa pesa. Pesa akishalipwa basi anakaa muda fulani tena anadai pesa, lakini akiona mtu amekuwa mgumu kumpatia pesa, yeye anaamua kuachia video. Alikuwa anapata pesa nyingi sana Mange Kimambi, lakini pia katika hiyo application yake sio kwamba ulikuwa unaingia bure, Katika hiyo application yake pia kuna kiingilio. Sikumbuki vizuri ilikuwa 2000, kama kiasi cha shilingi 2000 hivi kujiunga katika application ya Mange Kimambi. Sasa ukiangalia hapa Tanzania tupo wengi sana. Ukiangalia shilingi 2000, wakijiunga tu watu 100 tayari ni pesa ya kutosha sana. Sasa jambo ambalo mpaka sasa hivi Mange Kimambi linamuumiza kichwa. Anaona ni kwa nini nimeamua kujihusisha na mambo ya siasa, kwa nini nisingebaki katika swala zima la umbea? Mpaka dakika hii angekuwa tu anaendelea kusambaza umbea wake na maisha angekuwa yanaendelea mbele. Sasa hivi badala ya kutafuta pesa basi yeye anarudisha akaunti zake za mitandao ya kijamii ili mradi maisha yake yarudi kama kawaida. Kwa asilimia kubwa sana tunaweza kusema hili ni anguko kubwa la dada wa taifa Mange Kimambi, na mpaka dakika hii hajui ni muda gani akaunti zake zitarudishwa na Meta, na haelewi ni kitu gani ambacho kitatokea hapo mbeleni, kwa sababu yeye binafsi ana biashara zake zingine huko Marekani, lakini kazi kubwa ambayo ilikuwa inampatia pesa nyingi sana ni kazi ya umbea, ni kazi ya application yake, na ndiyo maana anatamani sana na anapambana kurudisha akaunti yake ya Instagram. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.